وأخبر أنه لا يصلح عمل المفسدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي المتقين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، وأحثكم على تمسك بأوامر الله واجتناب نواهيه. يقول سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. معاشر المؤمنين، baada ya kumhimidi alhaq subhanahu wa ta'ala na kumswalia na kumtakia rehma za ziada Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu, vile vile kuzihusieni nafsi zenu kwa kushikamana na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Vile vile naihusia nafsi yangu na kuzihusieni nafsi zenu na kujiepusha na yale yote aliyetuharamishia Allah tabaraka wa taala. Faqad faza almuttaqun, ni hakika maashara almuslimin watakao faulu hapa duniani, kaburini na baada ya kutoka katika makaburi ambayo ni maisha ya milele, ni wale watakaoshikamana na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Tukiendelea bifadlillahi wa mannihi wa karamihi, kuanzia Jumaa iliyopita mpaka leo Allah akatuweka hai, tukiendelea na maudhui yetu ya aya tuliyoianza Jumaa iliyopita, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, na wala musichafue ardhi baada ya kuwa ni yenye amani, na wala musiyaharibu yale ambayo walituletea anbiya alayhi salatu wassalam. Tukaona ni nini maana al-ifsad kama ulama wa sheria na wa lugha walivyotueleza, na tukaeleza baadhi za asbab zinazoleta mchafuko katika ardhi hii ni ambayo Allah ameleta nahi ambayo kwamba ni sarih, nahi ambayo kwamba ni wazi wazi. Tukaeleza sababu ambazo zinazoleta uharibifu katika ardhi, na leo insha Allah taala tunaendelea pale pale ambapo kwamba katika kuelezea miongoni mwa sababu zinazoleta fasad, tukasema ya kwamba utakapotoka hapa msikitini wewe mwenyewe utajipima, hal ana minal mufsidina au minal muslihina, je, mimi ni katika watu ambao wanaoleta fasad katika huu mgongo wa ardhi, au mimi ni katika watu ambao kwamba wanaoleta uzuri na kuyatekeleza yale anayotaka Allah tabaraka wa taala. Maashara almuslimin, tukasema sababu ya tatu inayoleta uharibifu katika ardhi ni at-talaq, talaka, kuacha mume kumuacha mke wake, au ipelekee hadi mpaka mwanamke afanye khul'i, au ipelekee hadi mpaka mwanamke afanye fasakh. Yote haya matatu ni katika mambo ambayo kwamba ni katika talaka. Imma ni mume amwambie mke wake nimekuacha, au mwanamke alemewe na mateso na shida anazozipitia katika nyumba ya mume wake, afanye kitu kinachoitwa khul. Maana ya khul ni mwanamke kuinunua talaka baada ya kuwa mume hataki au amemwekea sharti kwamba mimi sitokuacha mpaka unipatie kitu fulani, mimi sitokuacha mpaka ukitoka hapa uache kitu fulani. Mwanamke akamwambia ni sawa, hii inaitwa khul'i, bado ni katika talaka. Au ikapelekea ikafikia hadi mateso na shida anazozipata mwanamke, akaenda kwa kadhi akafanya kitu kinaitwa fasakh, kuitangua ile talaka. Yani tukisema fasakh ni mwanamke aende kwa kadhi aeleze shida anazozipitia ambazo kwamba ni shida za kisheria, aitwe mume na athibitishe ni kweli na akatae kumwacha. Hapa kadhi anachukua mamlaka ya kumwachisha yule mke, hata bila mume kuridhia, hata bila mume kuridhia, na talaka itapita, lakini kuna shuruti zake na kuna mambo yake. Kwa hivyo maashara almuslimin, kwa namna yoyote ile itakayokuwa, kiwa talaka ni mojawapo ya mambo ambayo yanayoleta matatizo makubwa katika huu mgongo wa ardhi, ambapo kwamba Allah ametukataza tusilete matatizo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akituambia abghadul halali ila Allahi at-talaq, kitu ambacho ni halali au halali inayochukiza mno zaidi mbele Allah tabaraka wa taala ni talaka. Ni kwa nini Allah tabaraka wa taala aihalalishe talaka na kwa upande huu mwingine iwe ni jambo ambalo kwamba halipendi? Ni kuonesha kwamba baada ya talaka mafasid, baada ya talaka uchafu utakaopatikana ni mwingi zaidi. Na chunguzeni, fanyeni research, angalieni wale ambao kwamba wanaozini na bila kurudi nyuma na hawaogopi, ni ima aliyewahi kuoa akaacha, au ni aliyewahi kuolewa akafanya nini, akaachwa. Hata anaona jambo rahisi sana, au ni uzito wote kufanya chochote ambacho kwamba alichoharamishiwa Allah tabaraka taala katika tendo la ndoa. Kwa hivyo maashara almuslimin, katika mambo ambayo kwamba yanaoleta fasadi katika mgongo wa ardhi ni talaka. Angalia upande huu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni halali, lakini inachukiza kwa nani? Inamchukiza Allah tabaraka wa taala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi ambayo kwamba ilipokelewa na Jabir radhiallahu anhu wa ardah, anasema inna iblisa yadha'u arshahu ala alma thumma yab'athu sarayahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Ibilisi alayhi laana yuwaeka kiti chake cha enzi ala alma, juu ya maji, thumma yab'athu sarayahu, kisha hutuma yale majeshi yake, wewe nenda kafanye kadha, wewe nenda, wewe nenda. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema wanakwenda yale majeshi ya Ibilisi alaihi laana. Baada ya kurudi anamuuliza, wewe umefanya kazi gani leo mzima? Anaeleza, nimefanya kazi kadha. Anasema sawa. Anamwita mwingine, wewe umefanya nini leo? Anasema nimefanya kazi kadha. Wewe umefanya nini? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema yule ambaye kwamba atakayekuwa na sharaf na manzila na ukaribu na yule Ibilisi alaihi laana ni yule ambaye kwamba atakayekuwa na kazi kubwa zaidi kuliko wengine. Kazi yenyewe ni gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atamuuliza mmoja katika wale saraya wake, majeshi yake, wewe umefanya nini? Asema nilienda nikakuta mume na mke wakipendana, nilienda nikakuta watu wawili wanaelewana, nilienda nikakuta nyumba fulani ina furaha, mashallah, wanaishi maisha yao ya raha. Basi nikaanza kuwagonganisha, nikaanza kuwatia suudhanna. Mwanamume akaanza kumdhania mwanamke kwamba labda mwendea kinyume, mwanamke naye akaanza kumdhania mwanamume yuenda kinyume, mara mwanamume akaanza kuwa bakhili, mara mwanamke akatoka katika toa, ikaenda ikapelekea mpaka ikapatikana nini? Ikapatikana talaka. Naambia anta wewe njoo njoo njoo, singia hapa karibu. Unaona huku inamuudhi nani? Allah tabaraka wa taala. Huku inamfurahisha nani? Inafurahisha Ibilisi. Na Ibilisi alichukua ahadi akamwambia, ya Rabbi, Hawa wanadamu ndiyo sababu ya mimi kutoka wapi? Janna. Na basi na mimi nitawapoteza, nitakuja na pote la kisawasawa, tuingie nao ndani ya moto wa Jahannam. Naelewa maashara almuslimin. Kwa hivyo inaonesha wazi ikiwa jambo linamuudhi Allah, kinyume chake linafurahisha nani? Ibilisi. Hata wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amesimama na Saidina Abubakar, akaja bwana akamkosea heshima sana Saidina Abubakar, tukana, haribu heshima, sema ile akisema lile, Mtume sallallahu alaihi wasallam yatabasamu tu, yatabasamu. Saidina Abubakar alikuwa ajibu, katabasamu Mtume mpaka mwisho. Saidina Abubakar binadamu, hajatolewa nyongo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisafisha, alipasuliwa kifua chake akatolewa nyongo, ile kitu ya kusababisha yeye akasirike na kutoa maneno mabaya, Allah subhanahu wa ta'ala alimtoa. Basi Saidina Abubakar akasikiliza, akavumilia, akashindwa, akaanza kumjibu. Alipomjibu pale pale Mtume sallam akageuza sura zikabadilika na akaondoka. Saidina Abubakar akashangaa, akabidi amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, nilivyokuwa natukanwa na haribiwa heshima yangu, wewe watabasamu wafurahia, lakini nilivyoanza kujibu ya Rasulullah ukaondoka. Akamwambia ndio, wakati pale ulipokuwa ukitukana wewe haujibu, Allah alikuwa amekuwekea malaika ukikujibia, lakini ulipojibu wale malaika wakafanya nini? Wakaondoka. Watakapoondoka malaika katika nyumba, katika sehemu atakuja nani? Shetani. Kwa hivyo na mimi na shetani ni kitu kimoja, ni kitu ambacho kwamba hakiwezi kuwa pamoja. Kwa hivyo ikiwa upande huu unamfurahisha shetani, upande huu unamudhi nani? Allah. Ikiwa upande huu unamfurahisha Allah, upande huu unamudhi nani? Lamudhi shetani. Kwa hivyo maashara almuslimin, kuna matatizo mengi mengi ambayo yanayopatikana kwa sababu ya talaka zitakapotoka. Maashara almuslimin, hichi ni kitu adhim, ni mawthiq min Allah. Hii ni ahadi ulichukua kwa Allah pale aliposema uzawijuka ala ma amara Allah bihi imsaki bil ma'ruf au tasrihun bi ihsan, ukasema qabiltu tazwijaha wa nikah. Hii ni ahadi kubwa ulichukua kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Basi jitahidi kwa mpaka litoke jambo haiwezekani tena kabisa, ndio uache. Lakini hivi hivi tafuta, tuma watu, tuma wazee, tuma mashekhe, tuma, imeshindikana, hakuna njia nyingine, basi itabidi ufanye nini? Umwache. Lakini kuna wale ambao kwamba wanaoa leo kisha kesho anafanya nini? Wanaacha. Leo anazalisha hapa, kesho anakwenda kuzalisha kwingine, leo pale, kesho kule. Maashara almuslimin, madhara yake ni makubwa na fasadi yake ni kubwa ambayo kwamba inayopatikana kwa sababu ya talaka. Sikiliza baadhi ya mambo yanayopatikana kwa sababu ya talaka kutoka. Jambo la kwanza, ulama wanatuambia tashattutu shamlul usratin wa inqita'ur rahim. Jambo la kwanza ni ile familia itafanya nini? Itakatika 100%. Baba na mama watakapotengana, tayari hii familia ishafanya nini? Ishaingia dosari, hii familia ishakatika. Kisha wanqita'i rahim, na bila shaka watu watakatana. Labda mmeoana ni makazi, labda mmeoana majirani, labda mmeoana ni watu wa karibu. Yule baba mke naye akatakasirika, kwa nini umemwacha mtoto wangu? Na yule naye shangazi naye familia 100%. Hakuna watu wakaachana kisha wakawa wakionana kila akimwangalia hivi alimharibia maisha mtoto wangu, na yule mwingine akiangalia hivi alimharibia maisha mjukuu wangu, na mwingine akiangalia hivi alimharibia maisha mtoto wa ndugu yangu. Yaani kila kikuangalia hivi anakuona wewe yani huna maana, wewe adui tu, wewe ni mtu ovyo kabisa, wewe ni mtu huna maana yote. Unaona, hii italeta fasad, italeta islaha katika ardhi ama italeta fasad? Bila shaka italeta fasad, bila shaka itasababisha familia kukatana, bila shaka itasababisha familia kutoshikana. Vile vile pia watafarruqul aulad baina al-ab wal um, itasababisha mtoto anaishi kwa mama au mtoto anaishi kwa baba, itamtenganisha, itamkosesha huyu mtoto mahaba ya kwa pamoja baina mahaba ya nani? Ya baba na mama. Na maashara almuslimin, hili ni jambo ambalo kwamba hata lina haja kueleza. Sisi wenyewe tunayaona haya mambo, ni namna gani mtoto ambaye kwamba alieleleka na mzazi mmoja, tunaona zile changamoto anazozipitia, tunaona ile malezi ambayo kwamba anayoyapitia, tunaona hali ambayo kwamba mbaya anayopitia mtoto kama yule. Ukimwangalia mtoto katika kusoma, na ya kusikitisha na ya kuhuzunisha leo ni kwamba mababa wengi, wanaume wengi wakiwaacha wake zao, wallahi hili ni jambo nishawazungumza na wengi sana katika vijana ninaowajua walioacha wakawaacha wake na watoto. Akitoa talaka, talaka ni ya nani? Ni ya mke, si ndio? Yeye humpa talaka mke, akampa talaka na watoto. Wallahi hawaangalii tena watoto wengi, Utakuta mtu khamsu salawati kwa msikitini, safu ya kwanza, ana majukumu yako katika mgongoni mwake, majukumu ambayo kwamba yako katika shingo yake ya kuangalia watoto. Ni haki mtoto. Angalia maashara almuslimin, nawaambie tuache hizi sheria za kitwaghuti kwamba ati mtoto ni baba na mama. Hapana, hapana, si kweli. Sisi kama Waislamu si kweli, wala hatufai kwenda na mfumo huo. Na kutaka kujua kwamba mtoto ni wa baba, jina upewa la nani? Mtoto jina upewa la nani? La baba. Said bin Muhammad, Said bin Ali, Said bin Umar, Said. Mtoto kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ndiye ambaye kwamba unayejulikana mbele ya Allah tabaraka wa taala, bal wewe ndiye ni msimamizi katika yale mambo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba ni wajibu kwa nani? Kwa mzazi kumsimamia mtoto wake ni kumwangalia mwanzo. Sawa. Jambo la kwanza kabisa ni kumchagulia mama mzuri. Jambo la pili ni kumpatia jina zuri. Jambo la tatu ni kusimamia huyu mtoto, na jambo la nne lazima amsomeshe nini? Amsomeshe dini yake. Yote haya yanakuwa chini ya baba, si mama. Haihusiani na mama kabisa. Leo watu wakiachana, hata kama mama ana mtoto mchanga kabisa na akisema huyu mtoto mimi simtaki, baba ni lazima ujue kwa namna yote huyu mtoto utamlelea vipi. Kwa hivyo maashara almuslimin, wazazi wawili watakapofarikiana ndo tunaona watoto wanakuwa kama machokora, hawana nidhamu, watoto hawana akhlaki, watoto hawajielewi, watoto kwa hivi na hivi. Tena hasatan wakiachana wale wazazi wawili, watoto wakiwa ni wadogo, wallahi wanaishi maisha ya taabu sana. Watoto wanabaguliwa, wanakuwa ni watu ambao kwamba hawana maana yoyote. Vile vile pia maashara almuslimin, husulu tabaghudhi watashahuni baina zawjaini, ni lazima kutapatikana ikiwa wale watoto wako kwa nani? Wako kwa mama. Angalia ile sumu ambayo kwamba mama atakaowalisha watoto wake. Baba yenu hawatambui, baba yenu ni kadhaa, baba yenu ni kadhaa. Ugomvi sasa ambao kwamba usiomalizika, sumu mbaya ambayo kwamba mama au baba atakayekuwa anawapatia. Mamako alikuwa yake ni mchanga, wala hakujali wala hakufikiria, na labda yeye baba ndio mwenye nini, ndio mwenye makosa. Ataanza kumnisha, atamnisha, atamnisha mpaka mtoto akiinukia hivi, akimwona mamake anaona kama ameona shetani, anasema a'udhu billah, anageuza njia. Mamake aliyobeba mimba miezi 9 akamnyonyesha labda miaka 2, lakini kwa sababu ile mfarikano uliopatikana au talaka iliyotokea baina ya baba na mama, inakuwa mtoto sasa hajielewi wapi ni wapi. Kwa hivyo maashara almuslimin, talaka si kitu cha watu kukichezea. Talaka ni kitu ambacho kwamba Muislamu mpaka imeshindikana, haiwezekani tena, basi hakuna budi, nimefanya alhamdulillah, nimetuma, nimezungumza, nimemweleza, nimemgura, nimefanya hivi, haelewi, basi hapo haina budi. Lakini wewe kulala na kuamka amekudhi kidogo tu, dada amepika amezidisha chumvi kidogo tu, wewe nenda, kwani ukienda ni nani? Ai, hapana, hapana. Kuna madhara makubwa ambayo kwamba yatakayopatikana baada ile ambalo kwamba wewe unalolifanya. Kwa hivyo maashara muslimin, hili ni katika moja wapo mambo ambayo kwamba yanayoleta uharibiko, mambo ambayo kwamba yanayoleta fasad katika mgongo wa ardhi. Na miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanayoleta fasad, mambo ambayo kwamba yanayoleta uharibifu katika ardhi ni taghyiru manarul ardhi, ni watu kubadilisha mipaka, ima ni ya manyumba, ima ni ya mashamba, ima ni ya mipaka ya aina yoyote ambayo kwamba iko. Angalia leo maasal muslimin, ni watu wangapi au ni nchi ngapi ambazo kwamba zinazomwagana damu kwa sababu kila mmoja anasema hapa ni kwetu, kila mmoja anasema hii ni ardhi, ni ardhi yetu. Wangapi na wangapi, na bila kujali damu zinamwagika kila leo. Angalieni Gaza, Palestine kule, Mayahudi wao wanasema pale ni pao, na wao Waislamu nao wanasema pale ni pao. Sasa balaa, tatizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mmoja anasema hapa ni pake. Kwa hivyo maashara muslimin, hata pia katika mipaka ya mashamba, mipaka ya ardhi za nyumba, wallahi ni katika mambo ambayo kwamba yanayosikitisha sana, na ni katika mambo ambayo kwamba Muislamu afaa amuogope sana Mola wake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema yoyote ambaye atakayechukua shubiri moja ya ardhi, shubiri ni hivi hapa hivi, hizi vidole viwili hapa mpaka hapa, shubiri moja ya ardhi, Allah tabaraka wa taala atakwenda kumbebesha ardhi siku ya Kiyama katika mgongo wake. Shubiri moja tutaweza kubeba ardhi siku ya Kiyama? Au kwa riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah tabaraka wa taala atamdudumiza, Atamteremsha. Hii itakuwa ni katika miongoni mwa adhabu ambazo kwamba atakazozipata, tofauti na adhabu nyingine. Wewe si ulikuwa unataka ni ardhi, haya basi chukue yote sasa, ingia katika ardhi. Allah tabaraka wa taala amteremshe ila ardhi, ila sabi ardhi, mpaka katika ardhi ya saba. Teremsha, kimteremsha, adhabu, mateso kwa sababu ya shubiri moja. Je, wale waliochukua mashamba ya watu? Wale waliochukua ardhi, nyumba za watu wanazokalia, hata habari hawana tena, khamsu salat, Allahu akbar. Nyumba anayokalia amedhulumu watoto ndugu zake, amebadilisha makaratasi akawarusha, kisha yuwakalia. Na ya kusikitisha ambalo kwamba mimi huwa nikilifikiria sana na kuhuzunika sana ni kwamba wewe utafanya nini? Utakufa. Baada ya kufa haya mali yatafanya nini? Yatarithiwa, kwa sababu watoto watarithi kwamba haya ni mali ya halali ya nani? Ya baba yetu. Hawajui ule ukweli wa mambo. Wao watarithi kama warithi wa nani? Wa baba yao. Watachukua yale mali, yataingia katika mikono yao katika njia ya nini? Ya halali. Wao wakikaa hawana madhambi yoyote. Lakini maskini wewe ambaye kwamba ulioko chini ya ardhi unageuka katika kaburi, ukigeuka hivi ukigeuka hivi, ukiteseka ndani ya ardhi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ardhi ambayo kwamba ulioiacha. Kwa sababu watamani upewe hata kama sekunde moja tu ardhi ifunguke, utoke uambie watoto kwamba irudisheni ardhi, lakini hakuna tena hiyo time. Mbali na uhasama, ugomvi mkubwa ambao kwamba utakaoacha huko juu ya ardhi, lakini na mateso mengine yanakufikia katika kabri. Kwa hivyo maashara muslimin, ni ugomvi wa hali ya juu sana. Tutembee katika maofisi za kadhi, uulize ni nini kikubwa ambacho kwamba Waislamu wanachotetea. Hapa hapa ofisi ya kadhi hapa hapa tu kwetu, nenda uangalie, nenda umuulize kadhi ni nini, kesi gani kubwa unazozipata katika Uislamu. Utasikia ni masala ya mirathi tu, masala ya ardhi tu, ni masala ya watu kurushana katika vitu. Kwa hivyo maashara almuslimin, wewe mwenyewe jiulize, je, hapo unapokaa hiyo nyumba unaoidai kama yako, shamba unalodai kama lako, je, ni haki yako kweli au kuna ile namna ambayo kwamba ulipata si njia ya haki? Basi regesha, kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwaambia masahaba, regesheni haki za watu kabla haijafika siku ambayo kwamba hakuna dinar wala dirham, siku ambayo kwamba hakuna chochote isipokuwa ni amali zako njema zitakazofanya nini, zitakazochukuliwa. Na miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanaleta fasadi maashara almuslimin katika mgongo wa ardhi ni aklu riba, watu kula riba. Ni nini maana ya riba? Ulama rahimahumullah wakatuambia arriba maana ziada. Riba kwa kilugha ya Kiarabu ni kitu chochote ambacho kwamba kinachozidi, au annama ni kitu chochote ambacho kwamba kama vile mchele ukitia katika maji kilo moja unakuta na hiyo ndio riba kwa kilugha ya Kiarabu. Ama kwa kisheria ulama rahimahumullah wanatuambia ziyadatun ni ziada yoyote fi ra'sil mali itakayopatikana katika ile rasilimali yako, la yuqabiluha iwadun mashru'. Maashara almuslimin, kwa lugha fupi kabisa, usiteseke katika haya maisha yako. Ukitaka kujua riba ni kitu rahisi sana. Riba ni kitu chochote ambacho kwamba jiulize kwamba hii faida niliyoipata au hizi pesa nilizozipata nimezipata katika njia gani? Ikiwa nimenunua na mimi nikaenda nikauza, hii ni nini? Ni faida nimepata, ni sawa. Nimekukopesha. Yani wanasema ulama ni badali yoyote ambayo kwamba sheria haitambui. Mathalan mtu amekwambia bwana, nakupatia hii ni contract ambayo kwamba itatumia milioni 1. Kwa hivyo wewe inshallah tumia milioni 1, sawa, takulipa pesa hizi za ya kazi ambayo kwamba utakayoifanya. Kisha sasa ashakulipa zile pesa za kazi uliyoifanya, kisha anakwambia katika ile pesa yako ya contract uliyotumia milioni 1 na kuna na hii ni ziada hapa. Sasa jiulize, hiyo ziada iliyozidi katika ile contract yako ambayo kwamba si pesa yako, pesa yako ya kazi ushafanya nini? Ushalipa. Hii iliyozidi hapa ndani ni ya kazi gani? Au mathalan mtu amechukua deni 100,000 akakwambia unarudisha 100,000 na ngapi? Na 150,000. Hii 50 hii ni ya nini yani? Ya kazi gani? Na kwa nini Allah tabaraka wa taala aharamishe riba? Ni kwa sababu ya kwamba wewe usile jasho la mwingine na mwingine pia asile jasho lako.
Ni haramu kabisa, mtu anakula nguvu zako. Kwa hivyo maashara almuslimin, riba kwa namna yoyote ambayo kwamba itakayokuwa ni riba, yani ziada yoyote ambayo kwamba hii ziada imezidi kivipi vipi pesa, ukanieleza bwana, hii ni deni nimekulipa, hii ni ujra nimekulipa. Lau itaingia ile ziada katika chochote, hii ni hadia, ni zawadi nimekupa, hii ni kitu. Yani lau itaingia katika zile vitu vya kisheria, hii haiti riba. Lakini tutafute mahali pa kuingiza tukakosa mahali pa kuingiza, hii inakuwa ni riba. Kwa hivyo ulama wanatuambia kwamba riba ni mukabili yote ambayo kwamba sheria haitambui mukabili kama ule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ayuha alladhina amanu la ta'kulu riba. Allah tabaraka wa ta'ala ametuharamishia sisi waumini, na ikiwa utasikia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, na ukaendelea kula riba, ina maana waliyadhu billahi min dhalika, wewe si katika nani? Si katika waumini. Allah tabaraka wa ta'ala hazungumze na wewe, wewe ni katika muslimina. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anatuambia ma dhahara fi qaumi zina, haitodhihiri kwa wanadamu, kwa watu uzinifu, wariba na riba, illa ahallu bi anfusihim adhab Allah, la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu wowote, jamii yoyote, nchi yoyote, mtaa wowote, sawa, watakapokuwa wanazini, waliyadhu billahi min dhalika, ambapo kwamba ni katika fasadi kubwa leo ambayo kwamba inayopatikana katika mgongo wa ardhi, watu ikiwa watakuwa wanazini, watu watakapokuwa wanakula riba, illa ahallu bi anfusihim adhab Allah, isipokuwa watu hawa wao wenyewe wamejihalalishia adhabu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Bal Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawatazini watu au haitodhihiri zina kwa watu au watu hawatakula riba isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataziwilia hata tone la mvua kunyesha katika mji kama ule. Kwa hivyo maasha ya muslimin, ni wangapi? Ni Waislamu wangapi leo? Ni majumba mangapi leo ambapo kwamba wanaochukua mikopo ya riba, wala yakhafuna wala yubalun, watu hawaogopi wala hawajali wala hawana wasiwasi. Huku Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu wa aina yoyote, kaumu ya aina yoyote, mtaa wa aina, nyumba yoyote ambayo kwamba watakapokula riba, isipokuwa watu kama hawa wao wenyewe ni kana kwamba mwombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sisi tuko tayari na adhabu yako, na hatuwezi adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo maashara muslimin, katika mambo yanayoleta fasad kubwa sana, na sababu tukila riba, ina maana kuna wengine wanafanya nini? Wanaumia. Kuna wengine wanaumia. Mimi leo nimekujia ndugu yangu Muislamu, hebu kaa usawirishe wewe. Nimekujia bwana, ndugu yangu, mimi nina shida na tatizo, nataka deni, nataka unikopeshe. Pesa ngapi? Mwanzo hebu jiulize tu swali. Ulama wanasema jiulize tu swali, mpaka mtu akaja akataka kukopeshwa, huyu ana raha ana shida? Huyu ana shida bila shaka, 100% ana shida. Sasa wewe leo amekuja amekulilia kama binadamu mwenzako, amekulilia kama mtu mwenzake, nikopeshe bwana shilingi 50,000 kwa shida zilizompata. Kisha wewe unamwambia bwana, utaniregeshea 50,000, lakini utaniregeshea 51,000. Sasa ulama wanatuuliza, huyu mtu itakuwa umemsaidia ama umemwongezea matatizo? Na huyu mtu itakuwa umemsaidia ama umemwongezea matatizo? Bila shaka itakuwa umemwongezea matatizo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Allah tabaraka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yote ambaye kwamba atakayemfanyia wepesi Muislamu mwenzake, naye Allah atafanya nini? Atamfanyia wepesi. Na yote ambaye kwamba atakayembandikizia mzigo Muislamu mwenzake, naye Allah atafanya nini? Atambandikizia mzigo. Kwa hivyo maashara muslimin, huyu mpaka mtu akaja kutaka kukopeshwa, kutaka kukiridhiwa, ni kwamba ana shida mpaka ndiye akaja kwako. Badala wewe mtatulie shida alionayo, na wewe unamwongezea shida nyingine. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akaiharamisha. Kwa hivyo wenye kula riba wajue kwamba wanatuchafulia miji. Ndio maana mmoja anambia, wewe tembea katika miji yetu, angalie vile laana ambayo kwamba Allah anavyoileta katika miji yetu. Kila kona ukipiga kuna sako ya riba, kuna banki za riba, ni laana juu ya laana, ni shida, balaa, tabu, mateso. Ndio utaona kwamba hakuna baraka yote katika miji yetu, utaona hakuna utulivu wote, utaona biashara zafanyika lakini hakuna cha maana kinachofanyika, kwa sababu laana zinafanya nini? Zinatuzunguka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yote mwenye kula riba huyu ametangaza vita na nani?
Huyu ametangaza vita na nani? Na Allah. Ikiwa mtu ametangaza vita na Allah, kuna uzuri wowote ambao kwamba atakaoleta katika hii ardhi? Bila shaka. Bali Mtume Allah tabaraka wa taala anasema wale ambao kwamba watakaokula riba siku ya Kiyama, Allah tabaraka wa taala atawafufua kana kwamba watu ambao kwamba waliopagawa na mashetani. Siku ya akhi, wale wenye akili zao, wale wenye afya zao, yauma yafiru almar'u min akhi, Allah anasema watara nnasa sukara wama hum bisukara, utawaona watu kwa adhabu, kwa mateso, kwa shida, siku kana kwamba wamelewa. Wama hum bisukara, Mwenyezi Mungu anasema ni hali wao hawajalewa, lakini adhabu ya Allah ni kali. Haje yule ambaye kwamba aliyofufuliwa kama kichaa, itakuwaje hali? Watu wenye afya zao na nguvu zao wanababaika. Je, walifufuliwa kama kichaa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kula riba. Moto unakula ndani ya moto, ndani ya tumbo lako. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adhabu ndogo, yani sawirisha ndugu yangu Muislamu, adhabu ndogo ya mwenye kula riba ni kama mtu aliolala na mama yake mzazi, alifanya tendo la ndoa na mamake mzazi, amlalisha mamake chini, ampande juu, afanye tendo la ndoa, ndio madhambi madogo kabisa. Yani tunasema kama madhambi ya kula shilingi moja ya riba, shilingi moja ya riba hiyo. Haya madhambi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yako madhambi aina ngapi? 70 na ngapi? 72 ama 73. Dhambi ndogo kabisa ni kama mtu kulala na nani? Na mamake mzazi. Kwa hivyo maashara almuslimin, hebu niambie watu ambao kwamba ni wenye kula riba, watu ambao kwamba ni wenye kuzini, fanya uzinifu katika mgongo wa ardhi, bila shaka tu kama hao wanaleta fasadi katika mgongo wa ardhi. Kwa hivyo maashara almuslimin, wewe mwenyewe jiangalie mikopo unayochukia. Nini utake kuishi maisha ambayo kwamba si yako? Kwa nini ujipe dhiki na maisha haya mafupi? So ridhika na kile ulicho nacho, kula kile ulicho nacho, kaa kama utakaa nyumba kukodisha, kaa mpaka siku utakapokufa. Bora wewe uko salama mbele ya nani? Mbele ya Allah. Kwa nini ufufuliwe na zaazaa? Watu wamefufuliwa wakimbia, wana akili zao, wewe umefufuliwa ni zezeta kama mwenye mashetani, wapiga makelele mbele ya uwanja wa mahshar, wanadamu wote wanakuangalia. Ni maisha gani? Kwa sababu ya maisha mafupi tu, kwa sababu utakaonekana utembea na gari kubwa, kwa sababu utakaonekana una shamba kubwa, una gari mzuri, kwa sababu ya mikopo ya riba. Tumogopeni Allah, tumogopeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanaleta fasad, maashara muslimin, azina, ni uzinifu. Aibu sana, aibu sana, aibu sana. Yule sahaba alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, subhanallah, anamwambia ya Rasulullah, idhan li bizina. Sahaba anamwambia Mtume, ya Rasulullah, idhan li bizina, na kuomba ya Rasulullah, nipe idhini nikazini. Sahaba anafuata Mtume bila kuogopa, mbele ya Sayyidina Abubakar, mbele ya Sayyidina Umar, anamwambia Rasulullah, nipe ruhusa nikazini, mambo mengine yote nitayaacha, ya haramu ya halali yote nitayafanya, lakini nipe tu ruhusa mimi nikazini. Ni maneno mazito haya, na anayemwambia naye ni mtu mzito, na anapozungumza ni pahala pazito. Mtume sallallahu alayhi akamwambia kitu, mwambie songe, udunu minni, njoo njoo songea. Sikiliza maashara almuslimin, ndio maana nikaleta hii hadithi. Mtume anamwambia, je, unaridhia uchafu huu wa zina afanywe binti yako, mtoto wako wa kike? Usikie amekwenda kusoma shule, mara baada ya siku ankuletea tumbo la mimba, ama ukipita mtaani unaonyesha bwana huyu ndio anayemharibu binti yako. Utasikiaje wewe? Waridhia? Asema hapana, Rasulullah, siwezi ridhia ifanywe kwa binti yako. Mtume sallallahu alayhi anamgeukia anamwambia, je, unaridhia usikie mtaani ukitembea uoneshe bwana mwana ule ndio yozini na mamako? Utasikiaje wewe? Utasikia? Unaonaje? Sema Rasulullah, siwezi kuridhia na tutapambana sana. Amwambia, je, khalati yako, shangazi yako? Yani Mtume sallallahu alayhi akawatajia wale watu wake wote wa karibu. Mtume sallallahu alayhi kisha mwisho akamgeukia akamwambia, basi vile vile watu pia hawaridhii kufanywa watu wao. Kila utakayefanyia au kila utakayezini naye ni mmoja, ima ni mamake mtu, ima ni nyanyake mtu, ima ni shangazi yake mtu, ima ni binti yake mtu, ima kama vile ambavyo kwamba wewe hauko radhi wala hauridhii wafanyiwe hao, basi na vile vile watu wao pia wafanye nini? Hawaridhii. Kwa hivyo maasara muslimin, kuna madhambi ya aina mbili hapa. Mwanzo kuna dhulma, kuwa umemfanyia mtu, kisha pia kuna madhambi kwamba hili jambo ambalo kwamba Allah tabaraka wa taala ameliharamisha. Mtume anasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah tabaraka wa taala anaihang, inakuwa juu juu ile imani ya mtu pale atakapozini, Allah anamtoa mpaka pale atakapomaliza zina, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humrudishia. Kwa hivyo maashara almuslimin, hebu tujiulize ni vijana wangapi ambao kwamba wanafanya uchafu kama huu?
Ni mabanati wangapi katika miji yetu ambao kwamba wanafanya uchafu kama huu? Tutapata wapi faraja? Tutafarijika wapi? Tutaendelea wapi? Tutatonekewa wapi? Haiwezekani, haiwezekani. Ikiwa watu kila siku wanafanya fasadi katika ardhi, ikiwa watu kila, yani imekuwa ni mazoea, hata yule ambaye kwamba sezina anaonekana yeye ni mshamba, anaonekana bado hajaendelea. Umri kama ulionao hujui msichana, umri kama huo ulionao hujui mvulana, acha urongo wako. Wewe basi mshamba mshamba sana kama ni hivyo, kamjinga kumbe wewe. Kwa maasha almuslimin, katika mambo ambayo kwamba yanaoleta fasadi katika ardhi. Kwa hiyo jiulize, wewe ni katika wazinifu, basi jua unaleta fasadi. Kiwa si katika wazinifu, alhamdulillah. Na katika yanayosikitisha zaidi, kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakumbuka, tushawahi kutoa khutba wakati wa nyuma, wale thalathatun la yandhuruhumullahu yawm alqiyama wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Watu aina tatu Allah tabaraka taala hatawazungumzisha, hatawaangalia, na wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatawasamehe, lazima waingie motoni. Tukasema vizuri, tukaeleza vizuri na hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuwatoa tu ni kama ramzi, ni kama alama. Mtume akasema wa sheikhu zani, yani watu wote watatu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja ni watu ambao kwamba hawa yani ni kana kwamba hawana haja na haya madhambi, basi tu jeuri zao tu. Mtume watu watatu waliwataja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni ailul mustakbir, maskini jeuri, ambapo kwamba ni lugha tunapenda kutumia, maskini jeuri. Wewe hauna kisha na ni jeuri, sala la ajabu sana. Wewe hauna, badala wa mnyenyekevu, angalau wa mpole upate kusaidika, huna. Mimi sijali bwana, anatoa riziki ni Allah. Sawa, ni kweli anatoa riziki. Na hicho kiburi wakitoa wapi? Huna chako wewe, chakula hauna. Sawa, lau ukigongana sasa uende hospitali uombe shilingi 500 hauna, wewe jeuri jeuri unaitoa wapi? Wacha wale wenye nacho wawe na jeuri. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa malikul kadhab, na kiongozi mrongo. Kwa nini wewe ni kiongozi, wewe ni mrongo? Unachoweza kufanya toa ahadi, hauwezi nyamaza, haina haja utoa ahadi za urongo kama wewe kiongozi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja mtu wa tatu, asheikhu zani, mzee mzinifu. Tukasema maashara muslimin, hii ni hadithi inatufundisha kwamba mtu yoyote ambaye kwamba atakayefanya dhambi ya aina yoyote ambayo kwamba hana umuhimu nalo dhambi kama lile kulifanya. Kwa mfano, mtu yafanya kazi, yalipwa mshahara, shahara mzuri, yuangaliwa vizuri, kisha yuaiba, huu madhambi yake ni tofauti na mtu ambaye kwamba hafanyi kazi au anayefanya kazi na labda mshahara wake mdogo. Wote wameiba, wote wamemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamechukua haki ya mtu, lakini madhambi yao hayawi sawa sawa, kwa sababu alikuwa hana haja ya kuiba. Mashallah, alhamdulillah. Ukimuuliza, tutajenga lini basi naye kwa mishahara hii? Kwa nani alikwambia lazima ujenge? Hakuna lazima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nyumba yake, ukiangalia hivyo unamuona aliyeko ndani na aliyeko ndani anamuona aliyeko nje. Makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Umar na wengine wote walikuwa hali zao ni hizo. Kwa hivyo maashara muslimin, ya kusikitisha zaidi ni kwamba wewe umeoa, una mke wako wa halali, unakuwa kama ule Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Mi'raji au safari yake Isra, akapishana na watu ambao kwamba wamebandika viungu viwili ya nyama. Kuna nyama ambayo kwamba kuna viungu viwili hawakubandika, kuna viungu viwili au kuna sufuria mbili za nyama. Kuna nyama ambayo kwamba imeoza na inatoa harufu mbaya, na kuna nyama ambayo kwamba mashallah ni mzuri inavutia. Lakini Mtume sallam akashangaa na hawa watu wakawa wanaacha hii nyama ambayo kwamba ni mzuri tena safi inayonukia, wakawa wanakula hii nyama ambayo kwamba ilioza na kutoa harufu. Mtume akamgeukia Jibril akamwambia, ni vipi haya mambo? Akasema hao ni watu katika umati wako ambao kwamba watakaokuwa wanawake zao za halali au wanawake watakaokuwa na waume zao wa halali, lakini wataacha kwenda kulala katika vitanda vao vya halali, watakwenda kulala na wanawake wa haramu, ama watakwenda kulala na wanaume wa haramu. Kwa hivyo maashara almuslimin, hebu niambie, mtoto wako apite asikie kwamba fulani mwana yule bana, ule ndio hawara wa babako, ama mtoto wako wa kike apite aoneshe mwana yule mwanaume yule ndio mwanamume wa mamako. Subhanallah, ni maisha gani haya tunaishi? Kuna raha gani katika ardhi kama hii ikiwa mambo yatafikia katika hali kama hii? Kwa hivyo tumogopeni Allah tabaraka wa taala. Maashara almuslimin, katika mambo ambayo kwamba yanaleta fasadi katika ardhi ni mingi sana, tutatosheka na haya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia juma itakayokuja, kwa sababu katika msimu wa haji tutaeleza inshallah taala, kwa sababu wengi labda wana uwezo na wamewajibika kwenda haji lakini hawajijui kwamba wao wamewajibika. Tutawaeleza ni kana nani ambao kwamba ni wajibu kwa wao kwenda haji, ukiwa na nini ni kitu ambacho kwamba utakachokimiliki ndio haji imekuwa ni lazima, na ni kina nani ambao kwamba kwa wao haji si lazima. Kwa hivyo inshallah juma itakayokuja tutaeleza yanayofungamana Na haji. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia mazuri na wenye kufuata, ni wenye kusikia mabaya na kuepuka. Allah atujalie sisi ni katika watu watakaoleta islaha katika ardhi, wala asitujalie ni katika watu ambao kwamba watakaoleta fasadi katika ardhi. Aqulu ma tasma'un fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim.